Umoja wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali (NGOs) na Halmashauri ya Wilaya ya Handeni yafanya kikao kwa lengo la kuziweka karibu asasi hizo na kuona namna gani serikali inajitahidi kuwapa fursa kwa pamoja na kuwafanya kama wadau muhimu katika kuunga mkono jitihada za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mashirika hayo yanafanya kazi katika mazingira mazuri.
Haja ya kutengeneza mwamvuli ya hii mashirika yasiyo ya serikali ni nzuri. Hata tunapokuwa na vikao vya full council, mnaweza mkateua mmoja wapo akaja kuwakilisha kusema anafanya nini na namna gani. Kwa hayo hizi taasisi zenu kuna taratibu za kutoa taarifa na vitu kama hivi. Mjitahidi sana tuwe tunatoa taarifa kwa vile vipindi ambavyo tumekubaliana, na panapokuwa na changamoto kwenye utekelezaji ni vizuri sana kuwa na uwezekano wa kufanya mawasiliano. Labda niseme hivi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi awamu hii tulionayo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inatambua uwepo wa mashirika yasiyo ya serikali, kwa sababu kimsingi nyinyi mna umuhimu kwa kuwa mnafanya yale majukumu ambayo kwa namna moja au nyingine serikali pia inatakiwa yatekeleze, na kwa sababu tunathamini kuna ile kitu tunaita public private partnership, si ndio? Kwamba kufanya kazi kwa kusaidiana na wadau mbalimbali, lengo likiwa ni kumlenga mwananchi mmoja tu, kuhakikisha kwamba mambo yaenda vizuri. Ndio maana kwa namna moja au nyingine tunatakiwa tuwe hapa na kuthamini uwepo wenu. Sasa mimi nawaomba tu kwa matarajio ambayo mnayo na mliokuja kuyafanya, niyafanye sawa sawa.
Wadau wetu wa maendeleo wa wilaya ya Handeni, hawa ndio viongozi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayofanya kazi wilaya ya Handeni. Lakini pia tuna jambo la tunataka kuanzisha network, mwavuli wa mashirika yote utakaosimamia mashirika yote yanayofanya kazi wilaya ya Handeni. Mchakato ulishaanza tangu mwaka jana. Leo hapa ni kupitisha na kusaini ili tuweze kufanya usajili. Ule mtandao kazi yake ni kusimamia mashirika yote. Kwa hiyo leo pia tutapitisha mtandao wetu ambao tutaenda kufanya usajili.
Kwa hiyo pale unapokuwa unafanya shughuli yako ukikutana na changamoto, isibaki tu kwako. Viongozi wapo kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata mpaka ngazi ya halmashauri. Ofisi ya mkurugenzi ipo wazi kukupokea wewe, kuzungumza na wewe na kuweza kutatua changamoto unayopitia ili uweze kutoa huduma yako na kuweza kufikia wananchi ili kuweza kutimiza lengo. Kwa hiyo sisi tupo karibu na tupo tayari kushirikiana nanyi na kuendelea kufanya kazi nzuri ili kuhakikisha kwamba jamii yetu inaendelea kuboreka.